Naam, bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Katika mambo ambayo kwamba yameenea leo katika jamii ya Kiislamu ya kusikitisha sana ni watu kufanya istihzai katika dini ya Allah. Hawa watu ambao kwamba wanajikubali wao wakajiita matiktokers, wakajitaka au wakawa ni wenye kutaka uselebu, wengi wao huvuka mipaka wakawa ni wenye kufanya istihzai na ima majina ya Allah au dini ya Allah au mtume au hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika iman, tambua ya kwamba hauna kitu kilichokuwa na thamani katika maisha yako. Tafuta umaarufu utakavyotafuta, tafuta pesa utakavyotafuta, tafuta kile unachokihitaji kukipata, lakini jua ya kuwa hauwezi kupata kitu chenye thamani zaidi ya dini yako. Na ikiwa utaleta istihzai na utafanyia mchezo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua hili jambo ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanampelekea Muislamu kutoka katika Uislamu wake. Katika Suratu Tauba Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, qul, waambie ewe Muhammad, abillahi, wa Allah, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun, nyinyi mnaleta mzaha katika maneno ya Allah, katika maneno ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. La ta'tadhiru, musilete udhuru kabisa. Kad kafartum ba'da imanikum, mushakufuru baada ya kuamini kwenu. Angalieni ndugu zangu katika iman, sababu ya aya hii ni kisa kirefu, lakini hawa wanafiki walizungumza maneno ambayo kwamba yalikuwa ni jokes walivyosema, kunna nakhudhu wa nal'ab, walisema hivyo, walizungumza maneno. Habari ilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi tulikuwa tukipiga tu stori za kuvukisha barabara na tulikuwa tukicheza, hatukuwa serious. Allah waambia kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastaziun. Ewe Muislamu, suala la kuleta jokes na istizai katika dini ya Allah ni suala kubwa sana ambalo kwamba watakiwa uwe ni mwenye kujiepusha nalo. Wajazakumullahu khaira, wallahu a'lam.
Napata content nyingine.